Ajabu.
Tuombe. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ni wewe pekee unayetupa baraka zote za rohoni. Tunapokuwa kwenye nyumba yako, tunakuja hapa kupokea baraka zako. Baada ya kupambana na kila hali zote, tunapokuwa makazini kwetu, tunapokuwa majumbani, lakini tunapokuja hapa mahali pa kipekee sana ni kwenye nyumba yako Bwana. Saidia kila mwenye haja. Tunategemea Mfalme ukaweze kutusaidia, ukamguse kama yule mwanamke alivyokugusa, akasikia uwepo wako, akasikia damu inakoma. Na Bwana Yesu, tuko hapa tunahitaji kukusikia uwepo wako Bwana, ili tukaondokane na kila tabia zote za dunia hii. Tusamehe Bwana, samehe kila mmoja katika mahali hapa, katika mazungumzo ya aina mbalimbali. Tangu tulipoachana hapa ni mengi tu ambayo tumekukosea Bwana. Nasi tuko hapa Bwana kufanya ushirika pamoja na wewe. Tunategemea Mfalme ukatusaidie tunapokuwa hapa, ukawe pamoja na kila hitaji na kila mgonjwa na kila mdhaifu, na Bwana tukapokee kulingana na mapenzi yako Bwana. Tunafunga kila nguvu za giza, pepo zote zikanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Baba mwenye nguvu, uishie siku zote, tunakutegemea Bwana Yesu. Tulinde, tupe afya njema. Tazama Bwana, tunaamini kwamba tumeanza pamoja na wewe na tukamalize pamoja na wewe. Tumekusikia wewe ukizungumza nasi kwa kila mmoja wetu, tukawe vijana wadogo mbele zako, kwa sababu sisi sote tu watoto wako Bwana. Jalia Mfalme, kwa sababu wapendezwa kufanya ushirika pamoja na wewe Mfalme. Linda kusanyiko hili lote, walinde wazee wa kanisa wote, linda kila ndugu, linda kila dada, linda kila familia, linda kila mgeni aliyetutembelea katika mahali hapa. Tunaomba Bwana wewe pekee ndio msaada kwa kila anayetafuta uso wako. Walinde Bwana, ilinde mimbara hii, hata ambaye amesimama hapa Bwana ukaweze kumtakasa Bwana, wewe pekee kama inavyokupendeza wewe Mfalme. Tunasema ni asante na kushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Hebu tumpigie Bwana makofi. Amen. Tunaweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wasalimu katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini sote tuko hapa. Tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mkutano wetu vizuri. Na Mungu tunaamini kabisa alikutana na sisi. Mungu akatulisha chakula kizuri kitamu cha kiroho na cha kimwili pia. Kazi ambayo walifanya, maana watapata thawabu. Bwana awabariki sana. Hebu tuwapigie makofi. Walijitahidi sana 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 sana. Walisimamia vizuri kuwahudumia wageni wetu, wametoka wanashukuru. Wa Bwana huo. Mungu hujipatia muda wote. Tusio tunawaza tule nini tunywe nini. Mungu hutusaidia katika majira yasiyowezekana, lakini kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo tukimtanguliza Mungu, Mungu anaonekana. Hata nawashukuru kwa waombaji waliojitolea. Alafu tunashukuru pia kwa waombaji, waimbaji walikuja wakafanya mkutano wao wa maombi, kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea mkutano. Nafikiri ilikuwa ni maombi ya siku moja ya kanisa, siku nyingine kikundi chao kikajitolea kushinda hapa. Mungu tu awabariki kwa kujitolea. Waliokuwa naomba maombi binafsi wanawahi asubuhi na wengine kwa ajili ya kuombea mkutano. Mungu tu awabariki, Mungu atawapa thawabu. Ombi lako haliwezi kupotea bure. Si ndio hivyo wapendwa? Kwa hiyo ni kanisa ambalo limeshikamana. Amen. Ni huduma nzuri Mungu ametupa hapa Tanzania.
Mimi mwenyewe naipenda vizuri. Sijui wenzangu mnasemaje? Yeye, kwa sababu ni ndugu anapozungumza, anaposema hapa sio yeye, ni Mungu akimtumia. Naamini kuna watu wamefunguliwa, kuna watu wamejibiwa maswali yao, hata ambao walikuwa sehemu mbalimbali, lakini Mungu amewanyoshea. Kwa hiyo ni Mungu akitusaidia. Mungu hupita muda wowote akituzungumzia. Tunashukuru huduma ya asubuhi. Ni kijana wetu yapo ameketi. Vijana, si mnaona vijana wenzao wanachemka, na nyinyi chemkeni. Kwenye vita mtafaulu tu vizuri. Maana huwezi kwenda vitani na wazee. Ni vijana wenye nguvu. Vijana wanarushwa kwenye kutoka kule juu, anashuka chini kwa miamvuli. Hao ni vijana. Mzee hawezi. Mzee ndugu hawezi. Kwanza wazee wanaogopa kufa. Wanaogopa kufanyaje? Kufa, hawataki kufa. Lakini vijana damu yao bado imechemka vizuri. Hata mzee ukimwambia hebu panda kule hawezi kupanda. Hawezi. Lakini vijana wanapanda. Ukiangalia si ni kazi. Sasa wanaoruka kwenye madegi kule wanarushwa kwenye madegi alafu wanaruka chini. Ni vijana. Ndivyo ilivyo kwa kanisa la Mungu aliye hai. Unapokuwa na kanisa la vijana una nguvu kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri ni jambo zuri kumtumainia Bwana. Ni Mungu mwenye nguvu zote. Atusaidie. Nafikiri ndugu Hosea upo. Hebu nyosha mkono bwana. Leo tumekuona. Mungu imebidi alete kitu fulani ili uje. Kama sivyo tusingekuona. Mungu abariki sana. Mungu amekanyanyua kale kajumba kale, ameleta na zoruba. Alinipigia ndugu, nyumba yetu imeenda na upepo. Sasa nikasema sasa huyu tayari atakuja huyu. Bwana awabariki sana. Yuko hivyo Mungu anafanya kazi kwa wakati wake. Haleluya. Mungu mwenye nguvu zote. Hebu tumtumikie kwa nguvu zote. Yeye jaribiwe tofauti na kiwango chetu cha kiroho. Jaribu linakuja kulingana na kiwango ulichomo. Haleluya. Mungu ni mwenye nguvu zote. Baba anatupenda. Ni Mungu mwenye huruma. Ni Mungu mwenye upendo. Ndivyo alivyo yeye. Lakini ukimkosea anakuwekea kichapo. Unachapa kweli kweli. Ndivyo Mungu alivyo. Lakini anapokuchapa anakuambia fanya hivi mwanangu. Ndio upendo huo wa Baba. Tunampenda. Na anapotuchapa tunafurahia vizuri. Na kichapo chake ni kizuri sana. Ni kinachoshtuka hivi ni nini? Ni speaker? Na? Katikati mnanisikiliza vizuri? Nyewe katikati pale mnanisikiliza vizuri? Kama msikii. Amen. Tunataka tusikize vizuri kwa sababu tuna ujumbe wetu tulionao. Hebu tusimame. Tufungue Biblia zetu, tufungue kitabu cha Ufunuo. Changizo letu la sadaka ya ujenzi ni 43,000. Baada hayo nikaona malaika wane wamesimama katika pembe nne za nchi wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mto wowote, wa mti wowote. Samahani. Wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wane waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala mti, hata nitakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli, watu 144,000, wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeon 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri. Hebu twende katika Ufunuo sura ya 11. Ufunuo sura ya 11 kifungu cha 4, kifungu cha 4 miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hawa wana amri juu ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo. Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa waitazama mizoga yao siku tatu unusu, wala hawaiache mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo tatu na unusu, roho ya uhai tokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Na Mungu abariki kwa kusoma kwa neno lake. Wakati tunaketi tutasoma ile sura ya 13. Wakati tunapoketi tusome ile sura ya 13 ya Ufunuo, kifungu cha 16 mpaka 18.